Wengi wanapohitimu masomo yao ndipo wanajaribu kutafuta kazi ili kujikimu. Ila Wycliffe Opiyo ni miongoni mwa wachache katika vyuo vikuu wanaojitahidi kutafuta kwa udi na uvumba kuhakikisha wanajitegemea. Kupitia kazi yake ya kupiga picha, anakiri kuwa anaimarika katika hali yake ya kifedha, kuwa anazidi kuwajibika kama raia. Hilda Kiptoo anatupa simulizi ya maisha ya Wycliffe na safari yake kama mwanafunzi katika ulingo wa biashara, kiasi kwamba leo amejikatia tikiti kuingia kwenye makala ya Riziki Yangu. Tazama.
Alipokea mwito wa kufika hapa jijini Nairobi. Kisa na maana masomo. Kazi ni kazi, na kwa kuwa mkono mtupu haulambwi, ni sharti ajitume. Wycliffe Opiyo, mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa masomo ya kiuchumi katika chuo kikuu cha Kenyatta, amejitosa katika biashara ya upigaji picha kujitafutia riziki.
After staying my first year in campus, I delved the interest of beginning photography. Yeah, that was after a time I'd come to Nairobi. People were all over, people would do captions using their phones. Nikasema hapa hivyo kunaweza kuwa na form ya kazi.
Wycliffe anakiri kuwa nyumbani hakuna kingi cha kumweka hapa jijini, ila kujikakamua huku pekee ndiko kutamkimu. Swali ni je, biashara hii inamkimu na kumpa mkate wake wa kila siku?
Hatuwezi sema what I have can fully sustain me. Generally hapa street, the street is usually a doorway open for the streams of income. Like sasa unaona ukinipata hapa street, those who can come and assess the kind of work I do. So through that wanaweza nipea gigs elsewhere or other events. The street used to be good from the time I joined. It would sustain my food. It will also pay my rent. And actually it also pays my rent. And I can as well buy my food.
Aidha, anapoendeleza shughuli hii analazimika kuweka mikakati ili kuhakikisha hakuna mgongano kati ya kazi yake na masomo yake.
For weekdays, I say from Monday to this day, this is what I do. And for weekends, this is what I generally do. For instance, kama weekdays, nakuanga nimepea academic work, and perhaps kuna hizo kazi huwa zinapatikana in the course of the week ndio huwa nashughulikia.
Kama kila kazi nyingine ile, kazi ya Wycliffe ina changamoto zake.
A very major problem for me as a student. Number one, balancing may perhaps be very difficult. There are peak periods of photography whereby we get some good money. And that is the same time whereby your academic work may also need much from you. For example, apart from me being a student of economics and statistics, I also pursue CPA as a professional course. Now, balancing this, perhaps the work also becomes difficult. And also being that ni mimi sasa nimejitegemea, because generally my parent does not support me, not that they don't want, but the background does not allow them to do so. So it can perhaps push you to a point whereby lazima ujitokeze. If you don't fail to eat, or rather you will fail to get to supply the needs that you may wish to have.
Yote tisa, Wycliffe anaamini kuwa biashara hii ya upigaji picha inamwandaa kwa maisha ya siku zijazo na kuwa inazidi kumpa upenyo kwa nafasi zingine.
For me, there is this reality that usually strikes most graduates after they graduate. That is, umetoka huko nje, so what are you going to do? Now for me, when I graduate, sitakuwa zile za sasa nianzie wapi? Already have a basis where I can begin from.
Katika biashara hii ya upigaji picha, Wycliffe anapitia changamoto mbalimbali, ila anatumai kuwa kwa kuchuma kwake juani atalia kivulini. Hilda Kiptoo, NTV.
Asante sana Hilda Kiptoo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni kukumbusha tu kwamba makala ya Riziki Yangu inakuja kila siku ya Jumanne mwendo wa saa 1 katika taarifa za NTV jioni.